Mboka kuanzia kesho asubuhi naanza kucheza game. Sisaidii watu. Kama hii ni mboka, I will never help anyone.
Guys, hata ulete vilema vya Uganda sasa kwisha karasi.
Sitawahi.
Merupriti hapa kumefika the last minute. Hata mtu akuja kuna mashida. Kwisha.
Gathomi panda, Gathomi panda.
Eli nitumie lion yangu nijiwekee hata siku moja.
Lakini kama Mama Gift ameweza kupokea simu yako mwanzo na sasa hapokei, huone kwamba huyu mwanamke ni mwizi?
Tumpatie dakika kama 10.
Nilimwambia Boscan,
No, tusimuite mwizi kwanza. Tumpatie dakika 10 kwanza.
Boscan,
Endelea kucall.
Rafumuli, ulikuwa hujafika. Mama Gift amepigiwa simu, amepokea, na akiona kama allegation ni kubwa ya wizi na MC Chris akiwemo, so mwisho wa siku alitakia kuja hapa aclarify haya mambo yaishe.
Boscan,
So ina maana huyu mama sio mtu mzuri pia.
Boscan.
Mkisikilizi miki tunakuambia. Alafu Githaiga kitu naona Msikilizi asipoenda kuchunga sasa wataharibu jina yake iende kabisa.
Na ndio ninasema hata sinyamazi.
Msikilizi, hata ukiwa kabisa umekaa hivi usichangishie watu ovyo ovyo.
Sasa hebu sikiza. Boscan, Boscan, Boscan. Huyu mama nimempigia simu nikamwambia, wewe ndio ulinitumia picha ya mtoto wako akiwa hospitali na ukaniambia umefika mwisho utakufa. Nikaita watu wakuje wakuchangie, tukakuchangia 1.1. Leo nimepata ya kwamba ati wewe atulienda ukagugu picha. Amekata simu akanitumia message. Message ni gani? Wacha nikuonyeshe. Amekata simu akanitumia message. Ndio huyu hapa Mama Gift.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
I'm not allowed to use phone please. Haya, wacha nimwambie sasa basi. No, okay, now Mama Gift, if you're not allowed to use the phone, nataka unichukulie video ya Baby Gift akiwa kwa hospitali. I know they are complaining kama venye umeniandikia. I want to know the truth. Mimi sitaki kupakwa matope. Ulinitumia picha wewe mwenyewe ukaniambia mtoto ni ametoka theater 7 hours. Nikalia mpaka kwa live nikaambia watu wakuja kuchangie. Sasa nimesikia na nimeona kwa bloggers wakisema hizo picha uligugu. Nataka kujua ukweli. Uligugu ama picha ni za mtoto? Na kama ni ukweli, nitumie video ya mtoto na hizo picha. Video sasa nione. Kitaka kunichukia mnichokee. Wakitaka hiyo ndio kiburi yangu yenye walikuwa wanasema. Unaona kiburi inasaidiaga? Nataka kujua ukweli. I just need to know the truth. I don't want my name to be tainted bana. Sitaki upuzi. Mr. Mimi guys, maybe she's speaking the truth. Maybe she's lying. But people will not understand me. Na hiyo puzi sitaki. Me, I don't want that. Haya, Mama Gift, najua uko kwa ile yangu. Chukua kamera na usiongee, tuonyeshe video. Video hainaga sauti. Ai. Kwani tutaishi kuharibiwa majina mpaka lini?
Ati kũrathiĩ atĩa?
Mama Gift, video hainanga makelele. Chukua video unionyeshe mtoto. Nionyeshe hizo video. Wanasema ya kwamba umegugu picha na wanasema mimi na wewe tuligugu. Sasa nataka kujua ukweli kwa sababu sitakubali kupakwa matope. Nasaidiaga na roho safi. Venye unanipigiaga simu mingi ukitaka usaidizi, hata mimi saizi ndio nakupigia simu mingi nikitaka kujua ukweli. We have to make this clear right now. If not now, Mama Gift, I'm sorry, I'm not going to do this. No, you can't tell me I can. No, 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 no. Guys, I'm telling you for free na siwadanganyi. Mimi sitapakwa matope, nataka kujua ukweli. Githaiga.
Washa, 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 it's tunakuelewa Chris. It's good uambiwe ukweli. Hao wenye wanauliza kwa nini Karangu alienda na ule Thiga.
Walikuwaga huko na Thiga, Chris alielezea. So maybe hiyo hujui, lakini alienda na Thiga. Nimeona Mwiti akiuliza hivyo. But unajua pia Mwiti si wa simu, ni maundu maingĩ atwĩraga na pia si wa simu. Wacha tuone ukweli iko wapi, and that can only be done by Mama Gift herself. Na ndugakirakare, ndugatule. It's Christmas, Yesu amezaliwa.
Kidogo tu, acha nikwambie Githaiga.
Yes.
Mimi mwenyewe ndio nilikupigia simu nikakwambia aje.
Ukaniambia wanahitaji 1.1 million.
Hiyo information yote nilipewa na Mama Gift, akanitumia picha mpaka nikapost, nikaonyesha watu.
Baka ukakanyagwa sijui na nani, akakwambia tumekataa kumshagia ule na Tanzania
Na nikakanyangwa mpaka na Buscan, vitu ambazo hakuna mambo ya being an MC and so forth.
Aya, niagiuke tusikue tena, usikue hapo unakasirika, na labda ni ukweli nani hajui, labda hata Mama Gift hajui, labda ni ukweli ako na mtoto mgonjwa, ndio usikue pahali pabaya.
Na mimi Githaiga, I have the right. Githaiga,
Leta nani, leta Mama Gift hapa aonyeshe mtoto ama whatever, si akuko media, then we move on. It's simple as that.
sikia. Mimi asubuhi unakumbuka nikikupigia simu like 3 hours ago.
Mimi sikuwa naelewa unasema nini, mimi nilikuwa na nakunywa.
Kuna watu walikuja kwa live yangu wanaandika Google picture. Google picture. Mimi sijui ni nini.
Okay. Reki okay, reki moke tu, usikasirike kwanza na usijaji mtu.
Watu wanaandika Google picture. Alafu tulia tu.
Washa wakuje. Eh? Si nilikwambia uambie na Mama Gift akuashue.
Tulia tu. Tulia tu. Tulia tu. Mimi nilikuwa na shida na M-Pesa yangu. Hiyo wakati yenye nilikuwa napigia Safaricom, watu wengine walikuwa wananiambia kama nimeconnect Google yangu ni disconnect. So me I thought ni mtu ananichezea kushinda akiniambia Google picture. Guys, you remember? My people, you remember? Mpaka mtu akiandika Google picture na mute na mute na mute. Na nikatoka, saizi niko Naivasha. Naelekea kuwekelea maua kwa kaburi ya brother. Saizi nimefika Naivasha ikahang. Wakati nimeingia tu hapa nikanunua bundles, eh? Watu wanakuja hapa Google picture, Google picture. Nikashangaa Google picture ni nini? Ati mtu mwingine akaniandikia hebu enda kwa Mwiti. Kwenda kuangalia kwa Mwiti. Angalia hapa, wacha nikuonyeshe kenye nimepata kwa Mwiti. Mimi nimeshtuka. Let me show you.
Please, where is this woman? Mimi hata sijui this is not say hii ni picha yake, yeye ndiye alikutumia.
Let me show you. Wacha
Is it, you know, sijui pandisha hapa mtu.
ona.
Hii ni kesi.
Guys, mama
Leta nini huyu mama na ulete hii picha.
Ndio hii.
cup of the eyes to
Ndio hii hapa. Wacha kunipigia simu wewe.
Turefushie kakesi sana, inaenda hivi inaenda hivi.
Ndio hii.
Leta Mama Gift hapa atuambie kama hii ni picha alikutumia.
Tulia usikie, tulia usikie.
Please, guys, I'm just asking. I'm not accusing anybody of anything. This is Mama Gift's picture of baby Gift. Amefanyiwa surgery. Please, MC Chris and Mama Gift, you better come forward and explain to us.
Yeah, exactly.
Explain to us this posted.
That is it. Ku explain sio shida. Chris, wachana na comments za watu. Watu wakiona kabisa, wakisikia ni scam lazima wakukanyage. Hata mimi I swear lazima nikukanyage kama ni scam. So the only way you can prove this, Chris, is bringing Mama Gift aonyeshe hakuwaga na scam ama aonyeshe mtoto yake, period.
Mimi hata
Hakuna haja ya kwenda kwa Chris kuangalia nani alikuwaga na comment what. Honestly, ni ulete Mama Gift hapa. Okay, tuonie mwana kati mũrwaru kana atia. So from there tutaanza kuulizana maswali. Ah, mwambie akuje saa hizi. Mimi kama si saa hizi ona nini kukanyaga na tondu ariri. Kwa nini yeye akuji Mama Gift hata kama? Where is she? Tamuhũrĩre ũguo ahũraga thimũ. Ah. Sasa tena na ni Christmas mnataka kutupia stress. Akuje saa hii, hakuna kesho, akuje saa hii. Hata sisi tunararaka saa 9 tukimgoja.
unaona.
Na isipada hapa.
Okay. Mimi nauliza swali. Githaiga uniambia kama nauliza vibaya.
Ulisa.
Mama Gift ananipigiaga simu mfululizo. Prrrr. Saa hizi nampigia anakata.
Hebu niletee Mama Gift nani? Oye, mimi nasikia kama na haro.
Tarehe adu haha, leta watu hapa, wachana na leta watu hapa. Boscan kama uko hapa please pada. Bapadeni guys, padeni hizi ni pesa sito no nginya turie. No nginya turie. Aya. Ina inyui. Guy, na venye baka watu wa kanisa walinitukana ati nimekataa mtoto ashagiwe. Hii ni vita baka ya kiroho. Kenyua.
Na ndio maana nimesema Githaiga, kitu ya kwanza wakati nimejua what is happening, nimepigia Mwiti kwanza. Mwiti hajachukua, wacha nipigie Mwiti tena. Niulize Mwiti ni chai ama uko na evidence? Hajachukua. Na ujue asubuhi, unaona venye nilikupigia simu ukanitumia 1200.
Yes.
Nilikuwa napigia marafiki zangu zote. I think hata Mwiti alifikiria nilimpigia juu ya hiyo. Lakini sikuwa nimeona anything.
Hata yeye akuja atupatie evidence na kila kitu.
I will have to know the truth too.
Honestly, haezi ongea akiwa wasimu. Kuongea ukweli, kama nimuitia na make hiyo nini, lazima kuna mtu amempatia information. Akuje atupe. Mama Gift, unatusikia? Sisi ni wazuri wa
Wacha nilete zawadi mwenye tulikuwa na yeye. Mimi sitaki mchezo.
Haya, MC Chris, hata mimi Mama Gift, the first day mtoto alifanyiwa operation, alinitumia hii picha inbox.
Yes.
So sidhani kama ni scam.
Same picha yenye nimekutumia, si ndio?
Alinitumia, Mama Gift alinitumia the same photo inbox.
Kidogo tu. I want you to confirm. I want you to confirm. I want you to confirm.
It's the same photo na hii ingine yenye wanasema ati ni nini, Mama Gift ukiwa kwa live ilikuwa sijui ilikuwa jana ama ilikuwa juzi, ndiye alionyesha tu kwa yes, that one exactly.
Hiyo ndio mimi niliona hata mimi, ehe.
That one ndiye alinitumia.
Yes.
Ile ingine yenye wameshona, Mama Gift alituonyesha tu kwa simu yake hivi. Like hakutumia mtu, alituonyesha tu direct.
Ni hiyo iko kwa Mwiti, Mwiti ndoke haha.
Na ndio
Mwiti kuja utupatie hii udaku.
sasa alituonyesha, so sidhani kama
Ai, msitu confuse.
Isikue mboka guys. Huyo mtoto guys, tunajua huyo mtoto anaumia.
aki, sidhani kama ni uongo aki.
Manzi isikue mboka. Manzi isikue mboka. Huyo mtoto anaumia guys. Wenye wameshaimiti huyu mtoto. Manzi isikue ni mboka. Isikue mama yake anafanya mboka na mtoto wake. Manzi isikue mboka. Na mimi 2 days ago watu walinikanyanga kwa sababu nilisema hivi. Mama yake atutolee statement ya 6 months ago. Nikaambiwa niachane nayo tushughulike na mtoto. Na nyinyi ndio mnaniambianga. Tukashughulika na mtoto. Manzi isikuwe ni mboka.
I don't think because
Manzi isikuwe ni mboka.
sasa alienda India then inakuwaje mboga na ako India? Si ako India. Sasa hata tumekuwa tukiona madaktari wakikuja kumuona ama? So okay. You know, it doesn't really add up. Juu ako India and then watu wanasema ni
Kama ni mboka atatuambia who is responsible.
hayuko Kenya.
Ni moke haha. Hata mimi hata hamfai kujibu maswali ya mapisha, si mtoto wenyu hata hamjui. Kwa hiyo hata hiyo ya baby Gift hujui kama ni mwingine alipiga kwa hospitali huko ndani. You can never tell. So ni moke haha, wakuje watu wapie. Hata kama ni Gift huyo, lazima tukue na more evidence na Karangu akuje. Ndorera Karangu, pigia Karangu. Kwani ulipigia Karangu?
Wacha nipigie Karangu asikanyangwe
Karangu
Sisi umewekelewa umeiba 1 million na Karangu
na maybe ako innocent ama hayuko.
na watu wanasema ati Karangu alienda na nyinyi ndio mlipigia Karangu.
alikuwaga huko na wewe hutaki kumuita.
I'm like, what the hell?
Yeah, I think hapa ile kitu inatakikana Karangu apigiwe, Karangu apigiwe, Karangu apigiwe, tafuta Mama Gift vizuri, Mwiti pia akuja hapa na kila mtu akuje, tutakuwa hapa. Githaiga, wewe ndio prosecutor. Yes, mimi ni judge. Yes, mimi ndio judge. Judge ni moja tu. Thank you.
Kama ni mboka nitawacharaza, hata sijacharaza mtu.
Hapo BK simuoni hapa. Ningekuwa nimemwap mambo na siwe ni moderator hapo BK ananiogopa, anafikiria nitamcharaza na siwezi mcharaza.
Boscan kwa hapa hataki kupanda, nimemuona lakini hataki kupanda. Nimemuona hataki kupanda. Boscan kuja hapana, hata hii si platform ya Chris sasa. This is your platform. Kujeni hapa muulize maswali.
Nipandishie Boscan. When we are talking about the truth, that is where we come together.
Aya.
Halo Karangu.
Yes, hii sasa okay.
Ikifika ni wakati wa ukweli, that is where we draw the line. Sawa.
Yeah, his name is at stake. Yeah. Ni kweli ya.
Mimi nataka washike simu.
Alafu Mwiti pia aitwe. Ame decline.
Namuitia kuje tena.
Yes. Kuna prosecutor mwingine anaitwa Lady Jacqueline, kama anaweza itwa aitwe.
We need to know the truth. We have to clear the truth with evidence.
Yes.
Haya. Jeffrey kuja.
Na Chris sio 1 million peke yake. Kuna zingine tulishaga baka tukaenda huko kwao. Tulienda baka Ebu. Kwa hiyo ti milioni peke yake.
Hii nimestoka, siwezi lala, ndio nimekimbia mbio, siwezi kulala.
Imagine umefanya celebrity ni kama tumeoshwa. Woo! Guy.
Na nilishindwa ukiona mtu amejifunga keremba. Kai Jehova wangai.
Ai Mungu wangu. Tunataka account yote na accountability by the way.
Walai nitawaambia vibaya.
Nitieni Mwiti, nitieni Mwiti. Nitieni Mwiti.
Kai.
Nipandishieni Mwiti hapa.
Githaiga, tuko na simu ya Mwiti, si umpigie Githaiga.
Mwiti hezi chukua simu zangu hajasichukua mwaka mzima.
Wacha nimpigie.
Okay. Atapigiwa atakuja.
Wacha nimpigie.
Okay, pigie.
Mumefanya watu hawatawaisaidia hata mtu alete kilema hapa TikTok.
Thank you. Rudi mboka kuanzia kesho asubuhi naanza kucheza game. Sisaidii watu. Kama hii ni mboka, I will never help anyone.
Guys, hata ulete vilema vya Uganda sasa kwisha karasi.
Sitawahi.
Merupriti hapa kumefika the last minute. Hata mtu akuja kuna mashida. Kwisha.
Gadhomi panda, Gadhomi panda.
Eli nitumie lion yangu nijiwekee hata siku moja.
Lakini kama Mama Gift ameweza kupokea simu yako mwanzo na sasa hapokei, huone kwamba huyu mwanamke ni mwizi?
Tumpatie dakika kama 10.
Nimemwambia Boscan.
No, tusimuite mwizi kwanza. Tumpatie dakika 10 kwanza.
Boscan.
Endelea kucall.
Rafumuli, ulikuwa hujafika. Mama Gift amepigiwa simu, amepokea, na akiona kama allegation ni kubwa ya wizi na MC Chris akiwemo, so mwisho wa siku alitakia kuja hapa aclarify mambo yaishe.
Boscan.
So ina maana huyu mama sio mtu mzuri pia.
Boscan.
Mkisikilizi miki tunakuambia. Alafu Githaiga kitu naona. Msikilizi asipoenda kuchunga sasa wataharibu jina yake iende kabisa.
Na ndio ninasema hata sinyamazi.
Msikilizi, hata ukiwa kabisa umekaa hivi usichangishie watu ovyo ovyo.
Sasa hebu sikiza. Boscan, Boscan, Boscan. Huyu mama nimempigia simu nikamwambia, wewe ndio ulinitumia picha ya mtoto wako akiwa hospitali na ukaniambia umefika mwisho utakufa. Nikaita watu wakuje wakuchangie, tukakuchangia 1.1. Leo nimepata ya kwamba ati wewe atulienda ukagugu picha. Amekata simu akanitumia message. Message ni gani? Wacha nikuonyeshe. Amekata simu akanitumia message. Ndio huyo hapa Mama Gift. Akaniambia I am not allowed to use phone please. They are complaining. Call you later. Nikamtumia hii voice note. Okay, now Mama Gift, if you're not allowed to use the phone, Nataka unichukulie video ya Baby Gift akiwa kwa hospitali. I know they are complaining kama venye umeniandikia. I want to know the truth. Mimi sitaki kupakwa matope. Ulinitumia picha wewe mwenyewe ukaniambia mtoto ni ametoka theater 7 hours. Nikalia mpaka kwa live nikaambia watu wakuja kuchangie. Sasa nimesikia na nimeona kwa bloggers wakisema hizo picha uligugu. Nataka kujua ukweli, uligugu ama picha ni za mtoto? Na kama ni ukweli, nitumie video ya mtoto na hizo picha. Video sasa nione. Akaniambia na kama ni story ya Mwiti kesho I will live with Baby Gift.
Mama Gift, video hainanga makerere.
Nikamtumia.
Chukua video unionyeshe mtoto, nionyeshe hizo video. Wanasema ya kwamba umegugu picha na wanasema mimi na wewe tuligugu. Sasa nataka kujua ukweli, kwa sababu sitakubali kupakwa matope. Nasaidiaga na roho safi. Venye unanipigaga simu mingi ukitaka usaidizi, hata mimi saa hizi ndio nakupigia simu mingi nikitaka kujua ukweli.
Kai.
Na ndiye huyu napigia tena.
MC, nilichokigu huyu mama ni mwizi, trust me. Hizi ukiangalia kweli picha ni za Google, nimeangalia nimezikuta huko.
Simu hayuko online. Unaona simu ametoka online.
Yes, anachoenda kufanya sasa, anda kuarrange hii kitu, mtoto atamuonyesha akiwa kwa daktari. Sasa anapata pressure, ndio maana hayuko hapa sasa hivi. Yuko hapa kwa live anatuangalia. Huyu mama ni mwizi.
Boscan, wacha nikuambie. Eli nisiende hiyo Kenya, but wacha niwaambie guys.
Mr. Nagwe, nipandishie Lady Jacqueline please. And Mr. Nagwe, nipandishie Lady Jacqueline please.
Mskirisi, wacha nikuambie usijali. Wale wasipokirudisha, sina sauti hiyo online.
Eh, tulia.
Nitawaburi jina ya Karangu pali huko itaharibika mpaka uruse hiyo kiremba chini. Mimi hamuwezi kukuja kuchezea ni nyime mamangu maisha, mkuja hapa mcheze. Watu mko huko China pali walienda, muende kwa hiyo hospitali sasa, ndio tumeanza.
Tulia, ya Karangu inaingia, ya Karangu inaingia, tulia, ya Karangu imeingia.
Okay.
Haki ya Mungu, mimi ni wasimu.
Kidogo tu, ya Karangu inaingia. Kidogo tu. Simu ya Karangu inaingia. Nataka muone.
Hakuna kitu natulia, wameendea mzigo China, baada mtoto alikuwa apone uso India. Wameendea mizigo ya kwenda kuuza Kenya, na ninajua wako China. Niliambiwa hiyo kitu jana na mtu inbox, nikafikiria ni jokes. Wameendea mizigo China. Watu mko India, tuende mpaka hiyo hospitali tujue kama ni hospitali. Hapa ni kumoto mtu.
Mimi mpaka nilicharazwa mpaka na Boscan na nilikuwa na hata sikuwa na ubaya. Ako hapa anaweza waambia.
Sasa si leo ndo nashuhudia nilichokuwa nakukanyagia sasa. Mambo ndo kama haya, mambo live.
Sasa mimi unajua nilikanyangwa, unajua Boscan nilikanyangwa kwa nini?
Eh.
Kwa sababu nilisema nitolewe statement ya 6 months ago. Nijue pesa ngapi imechangwa. Wakaanza kusema, "Oh, unataka statement ushughuliki na mtoto." Nikasema sawa, kujeni basi.
Haya, MC Chris. Maliza kupiga kwanza kuuliza swali moja tu alafu uendelee because pia wewe hapa yes, ako online.
Ringing means ako online. Ringing means ako online. Mpaka wakasema ninakuwaga na kiburi.
Okay.
Endelea kupiga.
Wakasema mpaka wakasema nakuwaga na kiburi. Hii ndio kiburi inakaaga. Kiburi ni kujua ukweli. Nikianza kujua ukweli mnanipea pressure. Nikikuwa na pressure mnaniweka hapo ndani.
Haya. Haya, MC Chris, nataka kuuliza swali moja.
Mtu India mwenye tunaweza mtuma aende mpaka hiyo hospitali.
Nataka kuuliza swali moja MC Chris, moja tu.
Hospitali mtoto alikuwa ni gani? Watu waende huko.
Ngoja, nataka kuuliza swali moja MC Chris.
Ni Artemis Hospital, ni Artemis Hospital.
Ngoja kidogo, ngoja. Nataka kuuliza swali moja. Wewe MC Chris ulisimamia mchango na kawaida ukisimamia mchango kwanza kama ni ya wagonjwa una yes, thank you, yes.
Wakenya walisimamia mchango. Make that clear.
Yes, okay. Wakenya walisimamia mchango under wewe.
This is Kenyans for Kenyans. It has nothing to do with me.
Yes.
That's Kenyan for Kenyan, yes.
Okay.
They just chose my platform.
But so now did they tell you exactly hospitali ambayo Mama Gift na Gift walienda?
Wako Artemis
Raf Daddy, I know you. Raf Daddy, wait, wait, wait. Raf Daddy, I know hujafuatilia sana, but
Yeah. Ninajua ilikuwa kwa mchango.
watu wamekuwa wakienda back to back na Mama Gift. Wamejua mpaka Mama Gift akienda China, wakati aliambiwa hakuenda China, wakati walienda na Priscilla wa Imani kwa airport, akapelekwa huko India, not China, that is, akapelekwa mpaka India, mpaka wakamuona amefika, mpaka Mama Gift mwenyewe akakuja akasema I need 2 million Ndio
Okay. Yes. Yes. Uh-huh. Mm-hmm.
Mpaka wakipima oxygen ikishuka mpaka 20 20 mpaka 30, unaona?
mtoto afanyiwe. Mwiti kuja, Mwiti kuja hapa.
Yes.
Akapimwa mpaka oxygen, watu wakiona, watu wakaomba 3 hours.
Yes. Tumefuatilia hiyo kitu tangu.
Yes, naelewa.
Yeah.
Nakwambia kumekucha.
Mwenyewe kwa mwenyewe,
Niko na swali kwa MC. Niko na swali kwa MC.
mwenyewe kwa mwenyewe, mwenyewe kwa mwenyewe, mwenyewe kwa mwenyewe, mwenyewe kwa mwenyewe.
Niko na swali kwa MC. Niko na swali kwa MC. Niko na swali kwa MC.
Mwiti,
Poa sana MC Chris, nikuulize, the first time you contributed for Mama Gift, uli contribute pesa ngapi?
We never followed as Kenyans for Kenyans.
So amehang ama mimi ndo nimehang? Yeah, because there is no way unaenda kuchangisha alafu unasema you don't know how much you contribute.
Guys, nimekwama.
Unaelewa Boscan?
That's true.
Yeah, sasa anasema we never followed up.
Yeah, hapa hiyo swali naambiwa serious.
We never followed up. Why did you not follow up after contributing for someone? Kwa nini kufanya background check?
Good question.
Ndio ukuje tena uproceed tena kucontribute, kuita watu wa contribute and in this nini kwa hii situation yote.
Apigwe mawe na hicho kichwa chake, akili ikae sawa.
Haki wa vile nilikuwa naenda kununua vitu alafu mama Gift mmenikoni. Haki nitawatu.
Geoffrey, hata ujeka dirisha kwa nyumba yako yenye unajenga Kisii, ujeka hata madirisha.
Ah, hii nani? Kumbe ndio maana watu hawaendi kanisa.
Thank you, ladies and gentlemen, for coming.
Ah, sitawahi jikuta kwa kanisa mpaka huyu nani ako kwa kanisa amejifunga vi ah, it is too much. Heri nikunywe pombe Boscan. Ah, this too much.
Imagine unajua Karangu, unajua mimi MC Chris alikuwa ameniinvite nikaona Karangu percent ya wagonjwa genuine huko Facebook, nikajua huyu Karangu amefika India, nikajua ni mambo itakuwa hapa, mambo itakuwa
Najua ni mwizi sugu.
Nani amekwama?
moto tena sana.
Mwiti, Mwiti.
Yes.
Pole pole sana sijakusikia, nimetoka kubuy bundles.
Okay, nakuuliza MC Chris, aya, mli contribute kwa sisi kwa Mama Gift yenye mlienda Safaricom ikapoteza. Watu wali contribute pesa ngapi? Kwa sababu lazima watu wali contribute pesa.
Okay, mimi aliniambia ni kitu 1.6 1.8 hapo.
Yeah.
Lakini hatukuwa kama venye tulifanya kwa nani kwa Kaluma Boy hatukufuatilia.
Yeah.
Unanielewa? So tulikuwa tuna believe hivi, ukichangiwa pesa hizo pesa zenye umechangiwa unafanya kazi ambayo hiyo pesa ilipatianwa, kwa sababu pesa inatumwa kwako.
Yeah. Yeah. So that acha nikuambie this whole situation it is your fault kwa sababu niambie wewe uliambiwa ni 1.6, wewe ulituambia tukachange huko kwa Mama Gift, ulituita ukatuinvite ukatuambia twende tukachange sisi kwa sisi as sisi kwa sisi, ukaenda ukatucontributisha, but you never hujui ni pesa ngapi yenye tulichangisha, but you still proceeded to believe this woman na akakupea photo akakwambia ndo huyu mtoto ako kwa ICU. Unaona mpaka didi ukufanya any background check kuconfirm kama mtoto ni AI ama ni mtoto wa Sindula kama ule wa Peter Kioi, ukatuletea tena mtoto tena tumchangie tena another 1 million.
Okay, now Mwiti, listen very carefully. Listen.
Yeah.
Mimi ikifika ni Kenyans for Kenyans, sio mimi nachagua kama mwenye anachangiwa. Sawa?
Yeah. Ni nani anachagua?
Oh, no, this is not my platform, eh?
Yeah.
This does not have to do anything with me. Wakenya ndio walijua after tumetoka kwa Kaluma Boy tunaenda wapi?
Yeah.
Ni wao walichagua, sio mimi. Just get that point.
Okay, Wakenya walichagua, but MC Chris, you know you are the leader of all this.
No, Mwiti, listen, I'm not the leader of anybody.
Lazima
Listen, na unisikize vizuri.
yeah.
Hata 2 days ago, uliza mpaka huyu nani Boscan kanyanga kidogo because of miscommunication.
Yeah.
Nobody chose me to be a leader. I only have a platform. Kenyans choose. Wauliza wako hapa 12.3 people. Waulize ni nani alichaguliwa, nani anastahili kuchanga. Na wakati niliitisha, sikiza, Mwiti, sikiza nimalize.
But since
MC Chris, the question is, MC Chris, the
yeah.
Let me no no Raf Daddy, I'm not responding to you.
question is,
Raf Daddy, listen.
No, nauliza swali.
Kidogo tu.
Sawa.
Kidogo tu Raf. No, Raf, I will drop it. My life, just listen.
Okay, sawa, MC Chris, continue.
Wakati niliambiwa nikuja nichangie baby Gift tena, nikaambia watu nataka accountability ya 6 months za pesa ambazo tumechanga. Nilicharazwa left center, nikaambiwa sisi tunataka Gift afeel poa. Wakenya wale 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 wale. So mlikuwa nataka nifanye nini?
But MC Chris, since it is your platform, wewe ndio unafaa kukuwa na hiyo accountability. Uende nyuma ya tent, uambie Mama Gift, nipe kila kitu before tulete tena Mama Gift tena tukuje tumchangishie.
Nilimuitisha na akasema atatuma. Alisema after tumemaliza hii kuchanga 1 2 1.1 1.2, alisema atatuma.
Na akutuma, kwa nini tena ulimleta achangishiwe tena 1.1 million?
Na si tulichanga jana, Mwiti, ama tulichanga leo?
Yeah, si ni jana. Na alafu the same jana anasema mtoto ameshapelekwa surgery the same same day.
Na hajatuma. No, mtoto alikuwa surgery, alikuwa anataka pesa zote zitumwe. The pictures are not, si mimi peke yangu nimetuma hizo picha, Mwiti, nataka ujue hivyo.
Yeah.
Watu wametumia hizo picha.
Yeah. Ehe.
Umenielewa? Na watu wametumia hizo picha wakiwaambiwa mtoto ako nini.
Yeah.
Akina Githaiga, they can confirm.
Yeah.
Joyfrey can confirm tulikuwa na yeye. XN can confirm tulikuwa na yeye.
Mhm.
Mwiti, saa hii
Huwezi
Yes.
sio wakati wa kulaumiana.
niambia unataka kunipatia mzigo kidogo tu, Joyfrey.
Wacha nikufundishe saa hii ndio tujue because hawachukui simu.
Yeah.
Angalia hospitali yenye wako, niingie kwa Google tupigie hiyo hospitali.
Tujue ukweli ndio tujue kama tunakanyaga ama kunaenda aje.
Tuseme kama kuna mtoto alitoka. Eh,
Unajua honestly, wacha niambie Mwiti, hii
Mwiti,
But
kesi ni kama ile ya Kaluma. Una mtu anakuja na mgonjwa wake, anapost mgonjwa mgonjwa, watu wana come together wanakutag.
yeah.
Hata saizi nimetagiwa na wamama huku karibu 1000 wanakutag, wanasema Githaiga come do something, Githaiga come do something.
Yeah.
Ukiingia live wanakuja wanamleta kwa box, watu wenyewe ndio wanakuforce, wanasemaga tunamchagia tunamchagia. And Chris, yes, alifanya hiyo mistake ya kukosa kuenda kufanya background check, but we need to know, is it a con game or not, so that we know, because yes,
Yes. It is a con game, Githaiga, definitely. Kwa sababu
Game, yeah.
And
kwa nini aligoogle picha yake kwa nini?
lazima hata akina Priscilla wanashindaga na huyo mama wakishinda naye airport,
that's why MC Chris, that's why MC Chris kwa nakwambia wewe hauna
It is a con game.
walitupeleka mpaka kwa Wanjigi.
MC Chris.
I want to know whether
Githaiga, mimi hata niliambiwa
Problem yao hawajaitiwa
it's a con
huyo ugonjwa huyo mtoto haiwezi pona, inataka tu kunini, inataka kukua maintained ugonjwa wa huyo
simu.
Unajua Mwiti msasi, sisi tulidhani msasi akikwambilia mtoto wake na anataka kwenda hospitali.
mtoto. Yeah. Yeah.
Mimi hata niliambia Chris, baby Gift asione ubaya, waseme tulikataa kumchagia. Kuna kitu niliongea hapa na Kioi, wamama wa kanisa walinitukana mwezi, wakasema nimeambia pasta fulani asisaidie baby Gift. Mimi nikajiambia Githaiga, kama watu wananiingilia hivi, wacha nijitume niambie Chris a host, kama anataka host mimi nitakuja nimsaidie. We did not know. Mimi I don't know whether Chris knew, but if it's a con game, it's a very big con game. Na akina Priscilla watukuja watuambie what they know about this. Chris atuambie what he knows about this. We come to a conclusion. Kama ni kukanyaga tukanyage.
Yeah.
Niko hapa.
And my question is,
Yes, kama ni mbaya ni mbaya.
Niambia haya.
MC Chris, ulipoletewa hizo picha, hizo foto za Google, mbona hujazichunguza?
Okay, kidogo
Bwana alikimbia kuzipost kwa nini yake.
bro.
Exactly, Boscan, hiyo ndio question yangu nauliza MC Chris bado mpaka saa hii.
Hebu sikiza Mwiti. Without even trying to fix me on this, eh.
Najaribu kumtafuta Karangu, namtafuta Karangu.
Nilitumiwa kidogo tu, nilitumiwa picha kama mtu yoyote mwingine mwenye alitumiwa. Usiniambie ya kwamba you cannot ignore that I have a platform. Like you are in my platform. Niko na picha za Gift mimi mwenyewe nimepiga, lakini mtoto ako kwa ICU amefungwa machuma, amefungwa makamba. Don't even try to tell me that nitajua ni mtoto Gift amelala hapo. Na sisi wote
Ule mtoto si ni Mchina ulitumiwa, MC Chris?
Mchina mgani? Wacha nikuonyeshe.
Hata mimi mwenyewe ni Mchina, naona ni Mchina honestly.
Let me show you. Maybe you have a different picture because
Huyo mtoto wenye umetumiwa kwa nini kwa WhatsApp? Huyo mtoto si ni Mchina kusema kweli, ni mtoto wa ni nini wa Gift.
haya, Karangu, tulia.
Hata mimi mwenyewe najua si Gift.
Ah, kale ka Gift nako ni keupe yawa.
Nani? Boscan, watu mko hapa.
Haya, wacha nikuonyeshe.
Nataka mniambie kama hii ndio hospitali mi hufanya vitu haraka haraka nijue because ni hii
Angalia hapa. Angalia hapa.
Hoja tuwasimu ni filter.
hospitali.
Kidogo tu, angalia hapa.
Hoja tuwasimu ni filter.
Kidogo tu, kidogo tu, angalia hapa. Hapa utajua Mchina ameangalia juu ama Mkikuyu ama Mhindi.
Huyu si no, wala acheni kwa wala akiwa wala mtoto ni mzungu, MC Chris.
Huu ni Mchina.
Like au kujuaje hii ni con game, like
Please.
Huu ni Chinese.
hata ukuona.
Hebu zoom vizuri. Zoom.
Cambodia.
Yeah, huyu si baby Gift, hata unaona from the word go si baby Gift, MC Chris.
No, sikuona.
Yuone huko kai waliingia hospitali wakapiga Wahindi.
Yeah.
Wale watu wote tulikuwaga hapa juu tulionyeshwa hii picha, kwa nini sisi
Angalia, angalia.
Kai.
hatukuona?
Haya, okay,
Guys,
Wewe wenye
Mwiti, Mwiti,
wenye
tulikuanga hapa kwa dunia tukuona
Mwiti.
wanasema nini si con game.
huyu ni Mchina kama mnasema ni Mchina sure.
Kwa nini anadanganya MC Chris ndo mtoto baby na ni baby Gift?
Na hiyo ndio nafaa
Huyo mama ni
Okay, Mwiti, Mwiti.
kujibu.
con man, con woman.
Huyo Karangu na Mama Gift wakuje hapa.
This is a con man. Con woman.
Haya, kidogo tu Mwiti, Mwiti.
Guys, kwa nini anaambia someni kwa hiyo messages? MC Chris, soma hizo messages uone.
Mwiti.
Kwa nini anakudanganya huyu ndo mtoto na anajua amegoogle?
Mwiti, Mwiti. Mwiti, Mwiti. Mwiti, Mwiti.
Yes.
Mwiti.
Yeah.
Soma conversation yangu na mimi. Soma mimi yangu na yeye.
Yeah, ati kametoka theater 7 hours ago akakutumia picha ati God is the boy. Exactly. Kwa sababu guys, unaona guys, I was right.
Akaniambia,
She's a con man. Guys, Mama Gift ni con man. Okay, MC Chris most probably ako innocent.
haya tulia, tulia. Nani anapiga? Tulia kwanza. Ngoja kidogo.
Yeah.
Kidogo tu, wait a minute, wait a minute. Kuna mtu anapiga saa hizi, wait a minute.
Hawa maadvisors tuko at 2000 stop oh Karangu.
Okay.
Haya.
Watajua ajui, nitatuma mpaka mtu huko aende hospitali.
Mr. Karangu,
Haya, sasa
uko salama?
niko fiti kabisa. Pole, nilikuwa
Ehe.
hapa hospitali kuchukulia Jeru kitu,
Ehe.
nijasikia simu yako.
Sasa mimi niko TikTok
Ehe,
na watu 15,000.
ehe.
Mimi saizi nikielekea nyumbani nimepata post imewekwa TikTok ya kwa Gift alinitumia ile siku yenye uliniambia mlionana na Mama Gift. Mlionana na Mama Gift, mlionana na Mama Gift, mlionana na Mama Gift. Mlionana na Mama Gift.
Daktari,
Ehe.
na ndio maana niliambia daktari mwenye anatibu picha
Ehe.
tukiwa na daktari, sababu mimi najuanga vita zinaweza tokea anytime.
Uko na picha za wewe ukiwa na mtoto hapo hospitali?
Sina picha nikiwa na mtoto, lakini mimi mtoto nilienda na nikamuona.
Naweza kutumia picha fulani saa hizi alafu uniambie kama huyo ni baby Gift. Kidogo tu nikutumie picha saa hizi, usikate simu juu uko online saa hizi.
Okay.
Nataka nikutumie picha fulani. Nataka nikutumie picha fulani, wacha ni activate hii simu permissions. Guys, wacha nifiche hii kitu kidogo.
Na muulize hospitali ni hii, mpaka address nimepata. Kuna watu wanaenda huko.
Kidogo tu, kidogo tu bro. Wacha tumalize hii kitu ina very. Nataka tujue nani mwenye makosa.
Yeah.
Allow all. Nataka tujue nani mwenye makosa saa hii. Karangu. Ndio hiyo. Karangu, mtaona vitu zingine ambazo sistahili kuona. It's my personal phone but I have to send. Wacha niende Facebook. Nikienda Facebook, that is my account. Niteremke hapa chini mpaka nitafute picha mpaka nika dance guys, juu tumechanga. Wacha nitafute hiyo simu. Wacha nitafute hiyo picha guys. Kidogo tu. Karangu, tulia tu hapo polepole. Karangu.
Mwitio umetuma si ungetuma hiyo.
Awe tulia wewe, usinipange, hii simu ni yangu. Tulia.
Mbona nimejiona huko nimepostiwa? Oh my goodness.
Hii ndio picha yenye nilipost eh. Na nilipost 3 days ago na nilitumiwa na Mama Gift. Iko na 8 point, iko na 8.5. Let me save it. And then niende kwa Karangu nimtumie. Amekata simu Karangu. Wacha nimtumie ndio hiyo.
Unajua
Take that picture, peleka kwa Google scan, uone picha penye ilitoka.
Ndio hiyo.
Mwiti, Mwiti si mimi hata kama
Haya, mtu anaweza Google scan picha.
Si ukupeleka kwa Google scan, it is so simple.
Yes, ukichukua hii picha ukipeleka Google inakuonyesha muhusika, the original picture.
Inaitwa Google
huyu mtoto ni muhindi.
Karangu.
Lens. Google Lens, MC Chris.
Habari yako kidogo tukaitulieni, habari yako? Kidogo tu rafu naongea na Karangu. Nataka uingie WhatsApp eh.
Okay.
Angalia WhatsApp saa hii saa hii. Angalia WhatsApp yako.
Kai kai kai, wacha nitumie msichana yako India ili nimtumie 20,000 aende hapa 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 tumechezwa.
Huyo ni Gift. Hii ndio picha yenye nimekutumia.
Hii nimeiona.
Kai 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 kai.
Ehe.
Hello.
Nakuuliza.
Mimi mahali niliona mtoto ni different na hapa.
Huu si Gift?
Ndio ameona.
Okay, nakuuliza, huyu ni Gift, huyu ni mtoto mwenye ulipata kwa hospitali ama si yeye?
Woi.
Chris, mimi nakwambia ukweli sababu mimi sipendi uongo.
Amekuambia alipomuona mtoto na hiyo picha ni vitu viwili tofauti.
Kidogo tu Boskano, wacha ajibu. Boskano, wacha ajibu.
Acha niongee.
Boskano, wacha ajibu. Huyu, hii picha yenye nimekutumia, huyu ni Gift ama si Gift?
Mimi sioni huyu.
Yeah?
Hii ni different.
Haya, wacha nikutumie ingine imepostiwa TikTok kidogo tu. Just wait a minute, wait a minute, wait a minute.
Haleluya.
Kidogo tu, wait a minute guys. Wait a minute, Prince Mwiti.
Jamaa Karangu akiongea tunanyamaza sote guys.
Ndio ajibu, ndio tupate ukweli.
Ndio ajibu guys.
Wacha niwajibu kitu kingine.
Yes.
Haya, ndio hii.
But I never miss drama. Please.
Kidogo kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Karangu,
Yes.
nimekutumia picha ingine. Mtoto amepasuliwa kifua kama venye tuliambiwa na Mama Gift. Huyo ni Gift ama si Gift? Ulimpata hivyo?
Hii yenye umenitumia imepostiwa na sijui na Prince Mwiti.
Yenye imepostiwa na Prince Mwiti.
No. Mimi sikumpata hivi.
Hebu nitumie picha. Uko na picha yenye ulimpata venye yako?
Yeye MC,
Wow.
Mahali nilimpata Chris.
Hukumpata hivyo? Kuna mtu ameniambia imagine Mama Gift is picking calls. Let me call Mama Gift. Guys, I'm telling you for free. Karangu, sawa, sawa.
before uende kumpigia kwanza MC Chris, tafadhali before umpigie.
Karangu, kama uko na picha yoyote ukiwa kwa hospitali, mtumie ama ukiwa na mtoto.
Wait, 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 wait.
Tukue wavumilivu
We have to recognize majibu ya
Chris usikate.
kwanza.
Karangu. Majibu ya Karangu yanaonyesha kabisa mtoto aliyemkuta hospitali
Karangu, unaweza kuja kwa TikTok
Yes, basi
sio huyo.
kidogo?
Mwambie kuja hapa. Tukueni wavumilivu kabisa guys.
Kuja tu TikTok ndio tusikuwe na two call. Kuja tu tafadhali.
Tukueni wavumilivu.
Nakuambia tutumie hiyo address.
Ya nini we na wewe?
But kuna kitu mnataka kutusaulisha hapa bwana. Maneno ya Karangu msiyasahau.
Hamutanicheza ya nini wewe? Nataka kufuatilia mpaka hiyo hospitali nitume mtu.
Karangu anatuambia mtoto aliyemuona na ambaye na hizo picha ni watu wawili tofauti.
Hapa ni
Halo?
Hiyo tayari ni wizi.
mchezo iko kubwa.
Tuna note down.
Of course.
Poa sana.
Okay.
Acha nione nani.
Okay, hebu nyamazeni. Ati unasemaje? Huyu na amekata juu amesikia nimemweka loudspeaker. Wewe chukua simu, we are in a very sensitive issue. Hello?
Alafu okay.
Nakwambia kusema huwa simu, nikaenda kwa bio yake nikachukua namba yake nikampigia, akapika pale, akachukua hadi nikamchukua screenshot ati ako mgonjwa pia yeye na mtoto ako upstairs.
Amechukua simu yako.
Amechukua simu yangu hadi nime screenshot hadi ninaweza kutumia evidence. Nikamwambia asishike simu ya Chris kwa sababu anakutafuta na watacontrol for no good reason. Akaniambia wacha tu, akaniambia wacha tu angojee kwanza. Nikamwambia basi
Hizo ni jaba bwana. Vitu vimefanyika hapa, mchango umetoka mtandaoni hapa.
Mama Gift, najua unanisikia.
Mambo ya chini ya maji hatuyataki.
Mama Gift ananisikia. Mama Gift, goja kidogo. Najua Mama Gift ananisikia. Wewe Mama Gift, najua unanisikia. Mama Gift, kwa heshima zote zenye nimekuwa niking'ang'ana juu ya mtoto wako, na mimi si baba ya huyo mtoto, na kupakwa matope na wacha kunipigia simu, na kupakwa na matope na Wakenya. Mama Gift, nimekuita mara ya mwisho. Nataka unitolee statement ya 6 months mpaka saa hii, pesa yenye tumekuchangia wewe, alafu unitumie picha za we, unitumie, unipigie video call, ukuja hapa TikTok saa hii unichukulie video call. Kenyans are crazy, TikTokers are, they are mad, they will troll you, watakuua wewe na mtoto wako. Either ukuje hapa TikTok na video, prove yourself right before they prove you wrong, because they will kill you ukiwa uhai. And I'm not going to die with you.
MC Chris. MC Chris, okay, the kid, pengine mtoto ni mgonjwa, but why are you posting different pictures? Kwa nini unatuma una Google pictures za hospitali?
That's why Mwiti itakuonyesha kwamba huyu mama anatumia mtoto wake kutuibia.
That is my question. That is my question, Mwiti.
Yeah, why are you doing that? Because okay, maybe the kid is truly sick, but why is she doing that?
Like I'm not getting the point why she's nini, she's googling pictures akipost kwa nini, na venye nimemexpose immediately amekimbia kuzi delete mbio mbio haraka haraka ndo tusizione. MC Chris amezidelete
Amedelete.
Amedelete, yes, amesha delete already.
kwa nini zake, amezikimbia kuzidelete mbio mbio.
Basi ni ukweli, basi ni ukweli.
Why is she doing that?
Amesha delete ndio utajua huyu mama anatuibia. Mtoto ni mgonjwa yes, but anamtumia kama biashara kuibia watu. Na kama kweli alichangisha pesa hapa jana, she's supposed to be here. Lakini amekataa, amesema mpaka tu kumnyonga huyu mtoto ili afe ghafla usiku.
Wallahi
Ah, tusifanyiwe hivyo bwana.
Akachukua simu akamwambia Chris anakupigia. Ndio Chris amepigwa simu saa hii, si ndio Chris?
Tumia screenshot yenye amechukua simu yako.
Yeah. Githaiga umekimbia wapi? Kwani Githaiga umeonoza macho?
Nafikiri ameanguka.
Apande hapa Githaiga.
But pia wewe MC Chris uko na makosa kwa hii situation.
Makubwa MC Chris
Ah, mi makosa ni
40% is on you.
kuna makosa pia.
pay, I don't care. Nilikuwa nasaidia mtoto mgonjwa.
40% is on you MC Chris kwa hii situation yote.
I don't even care. I'm telling you whether you give me 80% or 70%, nilikuwa nasaidia mtoto mgonjwa. Sawa? I don't even care.
Ah, okay, ulikuwa unamsaidia but you are responsible.
Tumeelewana? Kama nilikuwa nasaidia mtoto, nilikuwa nasaidia mtoto.
You did not do any background checks. You acquired money via false pretense.
Hawa tu ndio watu wenye wananipushingi nisaidie watu.
Wewe MC Chris, wewe unaenda utaenda Kamiti wewe kimchezo mchezo.
Okay, who?
This is acquiring money via false pretense on your platform.
Who?
You will tell us where the money went to.
Mwiti, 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 let me tell you something.
Yeah. Yes.
Nothing was sent to me.
40% you.
So relax. So Mwiti, nothing was sent to me. So don't even try to try a new fight.
No, money si lazima money, si lazima pesa itumiwe kwako.
I'm not responsible for anything. Nilikuwa nasaidia venye wewe unasaidiaga watu kwa platform yako.
It was your platform. Wewe ndo ulituletea Mama Gift tena na huko umefanya background check. Ulituletea Mama Gift tena for the second time.
Sikuleta Mama Gift kwa TikTok. Mama Gift alijileta TikTok.
No, wewe ulituletea kwa platform yako for the second time.
Mama Gift alijileta TikTok. Sio mimi nilimleta TikTok.
You even invited me kuja kukusaidia kucontribute by wewe MC Chris.
Mimi sikumleta.
Na ukiwa unajua vizuri hujafanya background check.
We kwani unihitaji ukiniona?
This is acquiring money via false pretense.
We ukiwa na mtu anasaidiwa wewe unafanyaga background check. No, anyway, I'm not going to converse about that.
Background check.
Lazima hiyo ni muhimu.
Mimi nafanyaga thorough background check before kuja unidanganya, nafanyanga very
MC hiyo ni muhimu sana.
You can say whatever you want to say.
thorough background check. Yes.
Mwiti MC Chris, wacha niwaambie tusikosane kwa kitu kidogo, tuanze tena kupigana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Okay, Geoffrey, ni kwamba ukweli ni kwamba MC Chris hajaiba pesa, but kosa ambalo MC alifanya ni wema wake kuja kumsaidia mtu ambaye hajamfanya background.
Najua kabisa MC Chris amekosa Boscan. Yeah. But Boscan, kuliko tuendelea kuchati mingi, mnaweza fikia tupate address ya hiyo hospitali, mtu aende huko awachunguze mwenye hawajui, aitize madaktari tujue kila kitu, ndio tukuje hapa.
That's it. Yeah.
Hata akikuja kutudanganya kitu next, tunamwambia tulifanya we.
Haya.
Asifu ni yeye mtu wa kwanza kuchangiwa TikTok.
Mwiti, Mwiti, Mwiti,
Asifu ni yeye wa kwanza kuchangiwa TikTok. Asifu wewe si ukuja unishike.
Mwiti, Mwiti, sikia kwambie hapa hatuwezi laumu Chris sana.
Mwiti, don't even try me with that kind of accusation. Don't even try me.
Guys,
Mwiti, don't even
Next time itakuwa the same same mistake. Each and every time the same mistake.
Mwiti, please, I'm telling you for free. Don't even try me with that.
No, no. Mwiti, Mwiti.
No, I'm not. It's not like I'm trying you.
Mwiti, ninakwambia ukweli.
I'm telling you, even MC Chris, I am a lawyer.
Don't even try me with stupidity.
This is acquiring money by a false pretense.
Usijaribu. Hai hai.
And you know, actually 40% is on you. You should tell us where the money went to.
Sawa, now take me to the court in the morning. Take me to the court in the morning. Hey.
Bro, Chris.
I'm just allowing you on my platform because I know you can reason maturely. But don't even don't try to disrespect myself
Chris.
But Mwiti, wacha niwaambie msilaumu MC
again. Your lawyer is my
No, I'm not disrespecting you.
Chris kitu.
I'm telling you what is the truth.
But MC Chris, kwa nini msiite
Iko hivi.
It is on you.
plot wa imani akuja tuambie hata yeye kama
Disrespect me. I'm
It is on you.
anajua
You like haukufanya background check the first time.
respecting you on my platform. Don't even try to
Why did you bring her the second time when you knew you did not do the background check the first time?
Don't try on my hairy ass. I'm not going to do that shenanigans. This is Kenyans for Kenyans. Nothing to do with me.
Yeah. Okay, Kenyans for Kenyans, but thuggery.
Funga hiyo bei.
This is thuggery. It's not Kenyan for Kenyans. This is Satan for Satan at this point.
Haya, wewe usichukue mtu wako mwenye ufanye background check.
It is Satan for Satan at this point.
Nani amekuambia mimi nachaguaga watu?
It's not Kenyan for Kenyans. Because what is this?
Who told you I choose people?
Honestly.
And who told you I choose people? Wewe ulikuwa kwanza. Were you there?
Boscan, kwa nini msilete hao wenye
You are complaining in which
No, si lazima
tunakuanga na wao tuna
context?
si lazima nikuwe hapo, but kwa
support wenye walikuwepo?
Were you there?
nini mnaibia watu?
Then keep your mouth shut.
Si lazima nikuwe hapo.
Were you there?
Kwa nini basi mnaibia watu in the name of Kenyans for Kenyans?
Iti wacha kuwataki MC Chris sana kwa sababu MC hajaiba yeye.
Wewe ngojea mtoto wako akuwe mgonjwa tukuchangie. Don't be stupid.
Acha iba yeye.
Mimi sijaiba pesa yote.
Usimwataki sana Mwiti, punguza.
Ah, Boscan, according to the law, MC Chris ni mwizi.
Mwiti, wachana na MC Chris.
It was his platform. Yeye ndo alituletea mtu akampea platform Boscan.
Okay.
It's okay, it's okay, lakini
Sawa.
He contributed like 60% kwa si kuibiwa.
hajachukua pesa. Period.
Sawa.
Mwiti, Just please.
Nimeiba. Kuja unipige, nimeiba.
Msipigane.
Haya. Oya, haya.
Tutapata solution.
MC Chris, mi nasema hivi MC Chris, kidogo kidogo wewe tuko nini
Msipigane please. Happy holiday guy.
Happy holiday, pretty woman.
happy holiday tunajua. Sikia, tuko hivi MC Chris.
Koma.
Huyu MC Chris ana shida.
Pretty, Pretty, hebu mute kidogo asinini.
Shida huyu MC Chris guys, naomba ukweli ana shida. Alisaidia Mkenya kwa platform yake kama vile mtu mwingine anasaidia kina Kaluma na watu wengine. Shida ni huyu mama na Karangu ameshatuambia hapa kwamba huyo sio mtoto. So sasa tutafuteni njia ya kupata huyu mama tujue.
Raf Muli, Raf Muli, are you getting my point honestly?
Elewa. I'm getting your point here.
Listen to my point.
No, I know you want
Unisikizi bado kwa sababu we keep on making the same mistakes. Achacha, okay, MC Chris ni oh saint nini sijakata, oh is good is nini sikatai. But listen to my point kwa sababu we keep on doing these mistakes again and again and again to repeat the same mistakes. The person mwenye unatuletea, yeye ndo ametuletea huyu mama kwa hii platform without doing a background check. He is the one who contributed largely to kwa sisi kuibiwa. Angeenda atafute hospitali huyo msichana, huyo mama yako na picha za huyo mtoto penye yako before kuja before atuletee mama, atuletee mama tumchangishe 1.1 million.
lakini Mwiti acha nikuulize swali.
Okay, so may I take the mic kindly?
Unasikia? That is the same mistake we.
May I take?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.